Na maybe ukiangalia kidogo vipaji vingi na wachezaji wengi karibu wenye wako katika timu ya taifa wametoka katika shule za upili na shule za msingi, manake shule za msingi ndo zinaleta ule msingi wa mchezaji mzuri. Labda nyinyi kama ukufunzi, siongelei kuhusu shirikisho, nazungumza kuhusiana na ukufunzi, the coaching section and the technical bench. Je, mna mbinu gani za kuhakikisha kwamba hizi timu zikicheza, umesema panaweza kuwa mchezaji mzuri ambayo katika shule ambayo kidogo kujulikana ni vigumu. Labda tukianza pale grassroot level, nyinyi kama shirikisho ni ama nyinyi kama ukufunzi na technical bench, ni mbinu gani mmeweka kuweza kuhakikisha mbinu na mikakati ya kuhakikisha kwamba wale wachezaji mnawafikia na mnatap ile talent mnaweka katika kikosi cha taifa? Kwa mfano Renard Fabish alipokuwa mkufunzi wa timu ya taifa, tulikuwa na wachezaji kutoka Northeastern, tulikuwa na wachezaji kutoka kila pembe ya taifa kwa sababu alikuwa anawafikia. As a coaching section, what are you doing to make sure that mnawafikia?
Kwa saa hii unapata pia lazima unajua ukikuja upande wa coaching staff lazima pia kukuja na federation pia ingilie, na tunashukuru sana federation imeingia kwa grassroots, imejaribu kutoa mafundisho ya macoach especially kuna hii grassroots Clinics wameifanya sana.
Clinics.
Hata mimi mwenyewe kama coach wa national team, mimi ni instructor wa federation, walinipatia hiyo kibali, nilienda kwa class nikafundishwa vile naweza fundisha na makochi wengine, kwa sababu sisi tunajua sisi macoach tukipata makochi wazuri, wale makochi wazuri hapa chini kwa shule za primary na shule za secondary, then wapate zile basic things like passing, control, zile basic things, opening, hapa juu kutakuwa na shida. So saa tunashukuru sana federation vile imeleta hizo classes za kucoach ama coach walikuwa hapa chini. So I think hapa mbele tuko na bright future hiyo naye tusidanganyane. Na hizi courses pia zenye federation ileta ni za bure, ni za bure, na then wameletea macoach karibu na nyumbani, mahali utaingia class usome urudi kwako, mahali unaweza ingia class ukimbie lunch kwa nyumba urudi. Na bado federation bado kwa hizo classes wanapeana license kwa wale makocha ambao wamepita. But pia ukiangalia pia future yetu ya Kenya, kuna mahali tunaenda, ndio vitu hazijafanyika vizuri hapa na pale, ndio ita take time, but si time mingi sana, but kitu nashukuru kuna mahali tunaenda, hiyo ndio kitu na believe.